Umevisha pete bila uwepo wa wazazi wa pande zote mbili, huoni kwamba umeinyima baraka ndoa yako ama mapenzi yenu?
Sasa unajua pete ziko za aina mbili, hata hizo ndoa ziko za aina mbili. Wazazi haujawaona wewe, unataka kumuona baba au mama, si ndio? Lakini wapo watu wamekuja. Mimi wazazi wangu wako Morogoro, Kilombero, Ifakara. Afu wazazi wangu kidogo umri umeenda sana.
To be honest, maisha ya msanii watu wanataka kukuona ukiyaishi maisha wanayotaka wao.
Wanaotaka wao, sio wewe.
Ndio.
Morogoro, Kilombero, Ifakara. Afu wazazi wangu kidogo umri umeenda sana. Mwenzangu wazazi wake wako Arusha.
To be honest, maisha ya msanii watu wanataka kukuona ukiyaishi maisha wanayotaka wao.
Wanaotaka wao, sio wewe.
Ndio.
Yes, kila mtu anakuwaga na dharura zake. Tumewalika watu wengi na wote, kila mtu unamuona, kama ulimuona kwangu au ulimuona kwenye peji za watu wengine, ni watu ambao walipewa taarifa, walialikwa, waliombwa na walikubali kushiriki. Ndio maana unaona wamepostiwa. Mimi siwezi kuposti picha ya msanii au ya mtu yoyote kwenye peji yangu kama sijaongea naye au hajaongea na mtu yoyote ambaye yuko kwenye timu yangu. Ni kosa kwanza kisheria. Kwa hiyo kila unayemuona manake yeye mwenyewe aliaccept kwamba atakuwepo, lakini kuto kufika kwao sio shida kwangu. Kila mtu ana emergency zake, na wengine wametoa nini dharura zao, wametoa wengine kama hivi umeona wamekuja too late. Kila mtu anajua maisha yake anavyoishi, changamoto za kazi yake anavyobanwa na vitu vingine. Lakini wengi nafikiri wamekuja. Nimeona wakina Duli ndio watu ambao tumewaposti, wakina Barnaba hao, wakina Slay wamekuja, japo wamekuja mwishoni mwishoni, lakini sio wamekuja, wakina Tunda. Yaani watu wengi mimi nahisi wamekuja wengi. Wachache wamenipigia simu, bwana kuna uzuru, kuna vitu kama hivyo, na nimeelewa sana vizuri tu, mimi binadamu najua. Hata mimi nimeshawahi kualikwa sehemu kadhaa na sijatokea. Sio kwamba nimefanya makusudi au sijapenda, ni muda na vitu vingine vitakuwa vingi, na ukiwaambia wanaelewa. Kwa watu ambao umeona hawajafika, sio kwamba hawajapenda au wamedharau au wamechukua, no, no, no. Wengi katika hao ambao mliwaona wamefika, wengi wamefika kama mlivyoona, wakina Nicole wamekuja, wameacha kazi zao, mishe zao kwa ajili ya kuja kusupport, na hawajakuwa wanajua kama wanakuja kufanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mimi naamini ni changamoto za muda tu, lakini kikubwa nimeona support nzuri tu kutoka kwa wasanii, hususan wasanii wa Bongo Movie. Ndio maana napenda kuwashukuru sana wasanii wa Bongo Movie, lakini wasanii wa Bongo Flava pia kama mlivyoona wengi wa kutosha. Lakini pia nimshukuru sana Bosi Azizi, bosi wa Huba na Jia. Yeye amejaribu kuparticipate sehemu kubwa sana kwenye hiki ambacho kimetokea hapa leo, kwa sababu tulivyomwambia yeye ndo akalibeba kama mimi, yani akasema mimi nitakusupport, kupendeni, mnafanya vizuri, mnapambana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona kwa vile ambavyo nilitamani kufanya ndo imetokea. Tena hadi naona kama imepitiliza kwa sababu ya love ninaona kutoka kwa watu. Sisi shughuli yetu ilikuwa ifanyike tarehe 3. Na kabla ya tarehe 3 ilikuwa ifanyike nyuma ya tarehe 3, ilikuwa ifanyike tarehe 26 mwezi uliopita. Lakini baada ya kulisikia hili jambo bosi Azizi ya huyo bosi wa Huba na Jia, yeye mara nyingi anafanya kazi sana na mtoto wangu huyo kwenye hizo tamthilia kwa location na vitu vingi, kwa hiyo unajuana, ananijua hata mimi. Akamshauri, hebu huo muda mliweka tarehe 26 kidogo sio, tusogeze tarehe 3 ili na mimi niweze kushiriki kwa nafasi yangu. Natamani kushiriki jambo lenu. Tulimkubalia yeye bosi kwa sababu kajitoa kwa moyo wake. Lakini mimi ndo kihelehele changu kiliniponza. Nikaona kama bosi kaingia, kama jambo linakuwa kubwa, hebu ngoja nijaribu kutafuta baadhi ya media yoyote ambayo itakuwa iko tayari kutusupport. Mimi niliongea na bosi wa EFM na nikaenda pamoja na mama mtoto kabisa kufanya kikao ili kikitokea kama hichi kilichotokea basi yeye awe anafahamu, kwa sababu ningeenda peke yangu kufanya ile meeting na mabosi wa EFM wa TVE, manake kilichotokea leo nilikuwa nabeba mimi lawama zote. Na hata kama labda kwenye hii event kungekuwa na wadhamini labda sponsor wameweka hela zao na wakijua kwamba ili tukio litaenda live alafu likakosa kwenda live, manake hiyo ilikuwa nakula kwangu mimi. Yaani sponsor wakichangia, wakiweka kitu kwenye biashara kama hii ya live, manake wanaamini kama wanajitangaza kwenye namna moja au nyingine. Kwa hiyo ikikosekana kwenda hivyo, manake hiyo inabidi walipe tu. Rudisha. Lakini nashukuru Mungu nilikataa mimi sponsor kabisa. Sikutaka, yani sponsor sikutaka kwa sababu mimi najuaga hizi biashara zetu ya hii game, hususan hii game. Kwa hiyo ni kweli niliomba EFTVE na walinikubalia, wakaniambia tarehe 3 hatuwezi kufanya, muda mchache. Tuna event Jumanne na siku nyingine, kwa hiyo kama mnaweza kufanya tarehe 10 sisi tutakuja kufanya hiyo nini coverage ya nini ya live TV. Mimi nikasema sawa, ni jambo zuri. Kwa hiyo nikamwomba tena mama mtoto wangu tusogeze tena mbele mpaka tarehe 10 ambaye ni leo, kwa ajili ya EFM pia kuja kurusha live.
Na kama nyewe wenyewe mmeona picha wameziposti EFM, picha nyingi mmeona zimepostiwa. Na hata jingo yangu nilofanya imeruka TV mara nyingi tu, hilo hata sikatai imeruka. Lakini imetokea emergency siku moja baada ya tukio, yani jana kuja leo, kuja kwa mkia leo tumepata emergency kwamba wamepata dharura, wanatakiwa karusha tukio lingine la Ikulu leo. Sasa mimi sikufuatilia kwa sababu kama toka jana simu yangu haifanyi, haiko online. Kwa hiyo siingii YouTube, siingii Instagram, wala siingii Facebook, wala nini WhatsApp. Ukinitumia message haziji kama kuna changamoto hiyo. Nimeshindwa. Lakini pia hata meneja yangu mwingine ambaye alikuwa anafanya communication nao, na yeye pia sikumpata leo. Lakini mimi nilipata hiyo emergency kwamba bwana TV haitoweza kuja kurusha live kwa sababu ya wanaenda kufanya coverage Ikulu. Mimi binadamu siwezi kukataa mzee wangu. TV ni kubwa sana kuliko mimi. Kwa hiyo siwezi kuleta ubishi wote kwamba kwa nini nyinyi tulisha confirm na mimi mje kurusha huku, afu leo mnaenda kurusha Ikulu, afu Ikulu ni kubwa sana kuliko nyinyi wote hapa. Kwa hiyo mimi nililipokea vizuri, japokuwa mama mtoto kidogo na watu wengine ambao walikuwepo kama huyo bosi wa Huba na watu wengine kidogo limewa disappoint kwa sababu mimi mwenyewe nimelipromote sana kwamba litaenda live TV na watu walikaa attention kuona kwenye TV yao jambo langu, na mimi nilikuwa na surprise zangu kama hizo, nilitamani Watanzania wengi waone live kabisa, lakini hiyo imeshindikana. Silaumu kwamba kwa nini TV hawajakuja kwa live. Nimepata emergency zao, dharura zao na nimezipokea. Naona imeshindikana kufanyika leo live, basi siku nyingine naweza nikawa na tukio basi wakapata time wakaja kurusha. Ni maisha tu mengine yanaendelea. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo, watu wajue kwamba kweli tumeposti na sio mimi. Ushahidi wenyewe wameona, hata EFM wameposti, kwa sababu kama wameposti walikuwa na posti, tuna collaborate na post tangazo langu la chezo, yani kwa kitu gani labda lazima hiyo kitu, kulikuwa na kitu baadaye kije kufanyika kama hiyo live, lakini tumeshindwa kufanikisha hiyo coverage ya live. Sio mbaya, ni kawaida. Tunajua siku nyingine tunaweza tukafanikisha, lakini kwa leo imefeli. Walikuwa na emergency ya Ikulu na nafikiri tumefanikisha kufanya hapa kwa asilimia karibu 100 kama sio. Tumefanikiwa vile. Kasoro tu hiyo kwenda live TV. Kwa hiyo kwangu naona ni kitu cha kawaida sana. Sio issue kwangu kwamba kwa nini hajaenda live ndo no, kawaida tu.
Tumeona pale umemvisha pete mke wako na umemuuliza kabisa kwamba unanipenda, akasema kwamba anakupenda, na mmeulizana pale wote mkajibizana kwamba kila mtu anampenda mwenzake. Lakini wasanii muda mwingi mmekuwa mkipewa lawama nyingi sana kwamba mahusiano yenu bwana hayadumu. Hii imekaaje?
Ndo kawaida wasanii wengi watu wanaona matukio ya wasanii yanakuwaga hivyo, yani mahusiano ya wasanii yanakuwaga hivyo mara nyingi, lakini mimi nafikiri mahusiano yangu yana miaka mingi sana, zaidi ya 12 kama sio 11. Na kila siku nimekuwa nikitamani kufanya hizo mambo za kuvishana pete, za kuoana, lakini nafsi yangu ilikuwa bado haijajiruhusu yenyewe. Mimi sifanyagi kitu kwa sababu mtu kanishauri au kanisukuma au kaniambia, kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa sijafanya kutoka moyoni. Nitakuwa nimefanya kwa sababu mtu kaniambia nifanye, alafu ndo naweza katokea kama hayo. Sasa siku moja mbili yanatokea. Kwenye mahusiano yetu kuna changamoto nyingi sana, hizo ups and down, watu wanagombana hivi nyingi sana, lakini mimi nilikuwa najifunza kitu au nataka kujua kitu. Hapa nilipofika nimejilizisha kwa moyo wangu, hakuna mtu kanisukuma. Nilienda mwenyewe kununua pete kwa hela zangu na nikasema nitamvisha pete, alafu mengine yataendelea, lakini sijatumwa na mtu. Sitaki kufanya kitu mtu anitume.
Umevisha pete bila uwepo wa wazazi wa pande zote mbili, huoni kwamba umeinyima baraka ndoa yako ama mapenzi yenu?
Sasa unajua pete ziko za aina mbili, hata hizo ndoa ziko za aina mbili. Wazazi haujawaona wewe unataka kumuona baba au mama, si ndio? Lakini wapo watu wamekuja. Mimi wazazi wangu wako Morogoro, Kilombero, Ifakara. Afu wazazi wangu kidogo umri umeenda sana. Mwenzangu wazazi wake wako Arusha. Arusha kabisa umeona? Lakini taarifa wanazo wote kwamba tuna tukio letu ambalo ni ilikuwa legendary vile. Mimi sikutaka kumwambia mtu yote kwa sababu ya nini? Nilikuwa nataka iwe surprise. Surprise ukimwambia mtu yote inakuwa sio surprise tena, hususan ya pete. Kwa hiyo walikuwa wanajua mimi nina tukio leo la gender reveal na mambo mengine ya baby shower na vitu vingine kama hivyo. Lakini la pete wajui, lakini wajua. Na bado kwenye hilo hilo tukio wamekuja wawakilishi. Mnaona yule amekuja dada zake wakubwa wapo. Inawezekana hatujawatambulisha pale, amekuja dada zake wakubwa. Mimi wamekuja kaka zangu hapa, dada zangu wapo. Wapo hapo walikuwepo kwenye tukio, lakini hao watu sio watu wa mic, sio watu wa kamera kama hivyo, hawezi kuongea, lakini wapo. Ilikuwa sio kitu eti kitu cha kawaida kufanya hiyo tukio bila kuwa na mtu yoyote wa familia. Kwa hiyo tukio lilikuwa na watu wa familia. Kaka zangu wapo hapa, dada zangu wapo hapa, lakini upande mwingine wa mwanamke dada zake wapo hapa na wadogo zake wapo hapa. Kwa hiyo nafikiri nimeenda sawa kabisa. Tumefuatilia kila kitu ambacho kilitakiwa kifanyike. Sijui wewe ulikuwa unatakaje hapo.
Okay, kwa kumalizia kaka, tukapumzike sasa.
Tumetoka kuongea na mama watoto pale. Kwa kipindi cha nyuma kidogo kuna stories kwa zina trend kwamba ili ulitakiwa ulipe bana milioni 20 na ngapi sijui ili uweze kufunga nao. Tumetoka kuongea naye akaniambia bana zile zilikuwa ni kiki. Nataka kujua kitu kimoja. Beka naye ni mtu wa kiki sasa.
Mimi sio mtu wa kiki, ndio maana partner ikitoka ambayo tumefanya surprise pia hapa nimemwandikia. Nimemwambia ile mali 20, ile milioni 20 saizi nailipa. Kwa hiyo yani saizi nailipa, ila mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo mimi sio mtu wa makiki kiki sana, japokuwa wakati mwingine kwa hii mitandao yetu inataka kuchangamka kidogo. Nyinyi mtapata wapi habari za kupost kama hatujaongea kitu hata kuwadanganya kidogo? Kwa kuna muda kidogo lazima tuwapige machenga macho mpate story kama hivyo, mambo mengine yaende. Lakini all ni all. Kwa sauti ya Baba Levo kila kitu kiko sawa, mambo yameenda unyama, si ndio?